Okay, umefika kwa kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 5. Nilikuwa najaribu tu kutoa highlight ya somo la kesho na ninaamini umenielewa vizuri zaidi. Umefika kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16b. Nikianza mstari wa 16 kwenye kile kipengele cha kwanza, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuonywa. Kuna nukta pale. Nataka kile kipengele cha pili, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii. Leo nataka nizungumze kidogo kuhusiana na maombi, na tutaingia kwenye kuomba kwa muda kama wa dakika 10. Wote tutaomba kwa pamoja, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaondoka. Nimeguswa kuzungumza maombi, na leo likiwa ni wiki letu la vijana, na leo ikiwa ni siku yetu almost nafikiri ni ya 5 tangia tumeanza. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na nafasi ya maombi kwa kijana, wewe unayenitazama, kwamba kijana, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa uvishikilie kwenye maisha yako, miongoni mwa mambo ambayo hutakiwi kuyaacha wala kupungukiwa kwenye maisha yako, japokuwa watu wengi hawapendi wakisikia neno maombi. Vijana unaweza ukawaweka kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye kusifu na kuabudu, kitu kizuri. Hata kwenye Biblia kipo, Biblia inatueleza habari ya kwamba Mungu anaketi juu ya sifa, ni kitu kizuri kabisa. Mimi nakubaliana na hiko, hata mimi mwenyewe napenda sifa na kuabudu. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kijana anabidi awe nacho kwenye haya maisha, ni lazima kijana awe kijana muombaji. Ni lazima kijana awe kijana amejikita kwenye eneo la maombi. Nataka kukuambia kitu kimoja, mtumishi wa Bwana, kama kuna mambo ambayo huwezi siku ikapita hujaweza kuyafanya, kama kuna mambo ambayo siku ijapita ni lazima uyafanye, ni lazima ufanye. Kuna watu hapa watumishi wa Mungu ni waaminifu kabisa, wamenunua series, wanaangalia series mwezi mzima, hawezi kulala bila kutazama series angalau episode 2-3, yani ili apate usingizi ni lazima atazame. Na vijana wanacheka, wanaona nazungumza na maisha ya watu, nasema na vijana maisha yenu vijana, nasema na kuna watu ni lazima watazame series, yani hiyo ni piga ua garagaza. Ukiuliza anaweza akakwambia mpaka movie iliyotoka jana anaijua na ameshaipata. Hivi ninavyozungumza na wewe anaona namchelewesha kwa sababu anataka awahi nyumbani akaitazame hiyo movie. Wako hapa sasa. Kama kuna vitu unashindwa kuishi bila hivyo, leo hii nataka nikuongezee kitu kingine cha pili. Leo hii nataka nipate vijana wachache ambao watakuwa na roho wa maombi ndani yao. Haleluya, haleluya. Kama umekaa na gentleman, mwambie lili gentleman pray. Unafikiri gentleman kuwa na hela tu peke yake? Gentleman wa ukweli linaomba. Wanaume wa ukweli huku duniani, wadingi wa ukweli huku duniani, washua wa ukweli huku duniani ni mishua, ni gentleman, ni miombaji. Maombi yangu kwa wadada ambao wamefikisha umri wa kuolewa, Bwana akupe gentleman. Tatizo lenu nyie mnataka magentleman yenye vibunda. No, no, no. Before alijakuwa na kibunda, tafuta gentleman liombaji. Wenye vibunda watawatesa, watawakimbiza, utakata na nywele, utakuwa unaachana nywele hizo wenye vibunda. Sasa sisemi kwamba vijana tusiwe na vibunda. Gentleman oye! Heshima hela ni heshima mwanaume ni kuwa na nini? Na hela vile vile. Haleluya. Geukia jirani yako kwa sauti ya upole. Mwambie jirani, maombi yawe daily routine, lifestyle. Mwambie maombi yawe mtindo wa maisha. Alafu sio unaomba yale maombi yako, yale maombi yako unajua mtumishi wa Bwana. Baba nakushukuru. Oh haleluya. Baba, Baba niko mbele zako. Unaona Baba, nilivyoenda shuleni nimechoka, nimerudi nimefanya kazi nimechoka. Baba, hebu tazama huu mwili na uhurumie pia Baba. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Baba naenda kulala. Amen. Kuna mmoja yeye ndo ali advance, aliandika maombi afu akabandika kwenye nini? Kwenye ukuta. Akasema, Baba katika jina la Yesu kama nilivyoandika pale. Amen. Unaweza usiombe muda mrefu sana. I can take some times. Nataka tutie bidii kwenye nini? Kwenye maombi. Kuna mambo huku duniani ukiwa na hela yataenda. Kuna mambo huku duniani ukiwa na network ya watu yatafanyaje? Yataenda. Kuna mambo huku duniani ukiwa na material things, gari, nyumba, kila kitu kizuri unachokijua wewe, yatafanyaje? Yataenda. Lakini kuna mambo huku duniani ili yaende Yanamhitaji mwombaji, na sio vile maombi yetu yale ya kilele mama lele mama yale ya Bwana unajua. Alafu tuna misemo yetu moja tunajitiaga moyo, Baba naomba kwenye haya machache, lakini najua utajibu katika mengi. We, kakwambia nani? Kuna kipindi utafika utachoka, kuna kipindi utafika unajisikia kukata tamaa, lakini yale maombi ambayo uliyaomba huku nyuma ndiyo yanayokusustain. Mimi ninaamini kabisa, kwa sababu kipindi nilivyokuwa niko Kisarawe Lutheran Junior Seminary, tulikuwa tuna maombi kabla hatujaenda kula wakati wa mchana, tulikuwa tuna maombi wakati wa usiku, tulikuwa tunaita kuchimbua kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Nilikuwa niko na rafiki zangu wengi sana ambao leo hii na wenyewe Mungu anawatumia kwa kiasi kikubwa sana huko, lakini tuliinvest kwenye maombi, tulipenda maombi, tulipenda kuomba. Na mimi niseme tu, kipindi kile hatukuwa na maarifa ambayo kwa namna moja au nyingine nyinyi sasa hivi mnaweza mkayapata. Hatukuwa na maarifa sana, lakini tulikuwa tunaenda mbele za Baba vile vile na unyonge wetu, vile vile na maarifa yetu machache, lakini tulikuwa tunao uwezo wa kwenda kwenye madhabahu za kimungu na kumwambia Baba tumekuja. Na tulikuwa tunaomba kwa ajili ya mambo mengi, tulikuwa tunaomba kwa ajili ya maisha yetu, tulikuwa tunaomba kwa ajili ya wake zetu, tulikuwa tunaomba kwa ajili ya waume zetu, tulikuwa tunaomba kwa ajili ya talanta na vipawa na vipaji ambavyo Bwana ametupa. Wengine tulikuwa tunajiona wahubiri tangia tumeokoka. Mimi nimeokoka tu nikawa najua kama mimi siku moja nitakuja kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye maombi yangu nilikuwa naomba kwamba Baba, inawezekana leo sina platform ya kuhubiri, inawezekana hakuna mtu anayenijua leo kwa ajili ya kuhubiri, lakini kupitia maombi haya ninaweka yawe kama akiba, kwa sababu siku moja Mfinanga atatafutwa, kwa sababu siku moja Mfinanga atakuwa public figure. Ni kitu ambacho nilikuwa naomba na kuomba na kuomba, na mimi ninatambua kabisa kwenye nafasi ambayo Bwana amenipa kwa neema yake ya kuwepo leo hivi nilivyo, ni kwa sababu ya maombi ambayo nilikuwa naomba kipindi kile, ni kwa sababu ya akiba ya maombi ambayo nilikuwa naomba kipindi kile, na hata sasa hivi bado sijaacha, kwa sababu ninaamini maandiko yanasema maombi ya mwenye haki. Maana yake wewe kijana ukisimama kuomba, something is about to happen. Nisikilize my sister, wewe dada yangu ukisimama kuomba, kuna vitu unaona vimefungwa, lakini kupitia maombi ya kwako vitu lazima vitafunguka. Kuna mambo unayoona amekaa ndani yako ambayo huwezi kutoka, lakini kupitia maombi, trust me, Mungu atafungua milango na utapenya, kwa sababu si mambo yote tunaweza tukapata kupitia connection ambazo tuko nazo, si mambo yote ambayo tunaweza kupata kupitia pesa tulizonazo mfukoni, kwa sababu kuna vitu pesa haitoi, kuna vitu pesa tulizokopo nazo hazitoi, kuna vitu mali tulizokopo nazo hazitoi, kuna vitu watu waliotuzunguka hawatoi, lakini kuna mambo yanapatikana kwa mtu ambaye amejitia nia kwa ajili ya kuomba, kwa sababu hata ukiingia kwenye Biblia watu wote ambao walikuwa wana majina makubwa, great men and great women in the Bible, wote walikuwa waombaji. Ukiniambia habari ya Ibrahim, nitakwambia Ibrahim alikuwa mwombaji. Nikikwambia habari ya Daudi, nitakwambia Daudi alikuwa mwombaji. Nikikwambia habari ya Jeremiah, nitakwambia Jeremiah alikuwa mwombaji. Tukienda kwa habari ya Esther, Esther alikuwa mwombaji. Tukienda kwa habari ya Debora, Debora alikuwa mwombaji. Tukizungumza habari ya Musa, Musa alikuwa mwombaji. Tukizungumza habari ya Elia, Elia alikuwa mwombaji. Tena aliomba mpaka akawa na kibiongo kwa ajili ya kuomba ya kupiga magoti. Na mimi jioni hii ya leo sina maneno mengi, ila ninachotamani kukwambia ya kwamba Bwana aachilie roho wa maombi juu yako. Bwana aachilie roho wa maombi juu yako. Bwana aachilie roho wa maombi juu yako. Ninaelewa na kutambua tuko kwenye generation ambayo tuko kwenye uzao ambao ukiwaambia habari ya maombi wanakataa, lakini sikiliza niwaambie, ziko siri zimefichwa kwenye maombi peke yake. Ziko siri zimefichwa kwenye maombi peke yake. Inawezekana unazunguka na hivyo vyeti vyako kushoto na kulia, ni kwa sababu hujaomba, sio kwa sababu hujaombewa. Sizungumzi habari ya kuombewa, nazungumza habari ya wewe kuomba, kwa sababu maandiko yanasema maombi ya mwenye haki sio akiombewa. Maombi ya mwenye haki ya akiomba kwa bidii yanafaa sana, sio mwenye haki akiombewa, bali mwenye haki aombe yeye mwenyewe. Na ndio maana mara zote huwaga nawaambia watu, mimi ni kweli ni mtumishi, lakini kwenye utumishi wangu huwaga si sustain, huwaga siendekezagi kuombea watu, huwaga natengeneza watu wawe waombaji, kwa sababu kwenye Biblia maandiko yasemi kwamba fulani na fulani ndo wameitwa kwa ajili ya kuombea. By the way, swala la kuomba, kwenye kuomba hakuna karama, hakuna karama ya kuomba. Kuomba maana yake wote we supposed to pray, na ndio maana Yesu anasema hata sasa bado hamjaomba, na maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, Tafuteni nanyi mtaona. Na mimi nataka niongee na vijana jioni ya leo mahali hapa. Natamani nipate wadada ambao wanasema mtumishi tutaomba. Natamani nipate wakaka ambao wanasema mtumishi tutaomba. Natamani nipate jumuiko ambalo linasema mtumishi tutasimama kwenye maombi. Haijalishi muda gani utautumia kipindi unaomba, lakini natamani nipate watu ambao wanasema tutaomba, tutautafuta uso wa Bwana. Natamani nipate generation ya watu ambao watakuwa ni watu wa magoti, watu ambao wanasema tunautafuta uso wa Bwana asubuhi, tutautafuta uso wa Bwana mchana, tutautafuta uso wa Bwana jioni, tutautafuta uso wa Bwana usiku. Watu ambao wanasema tutakaa na Bwana kupitia njia ya maombi. Na ndio maana niko mahali hapa kukwambia hata mimi mfinanga hivi nilivyo ni kwa sababu ya maombi. Usione tunahubiri hapa, usione ili jasho linanitoka, hujui vita gani tunakutana nayo. Adui anatamani kuja, wachawi wanatuloga, waganga wanatamani kutuloga, magonjwa, adha na dhiki zinakuja, lakini kinachotufanya tunaendelea kusustain na kumhubiri Yesu wa Nazareti ni kwa sababu ya nguvu ya maombi ambayo iko ndani yetu, ni kwa sababu ya Mungu ambaye anatulinda kupitia maombi. Hujanielewa wewe bado hujanijua wewe. Maandiko yananiambia Wayahudi walitangaziwa kufa, walitangaziwa vifo wote. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Esther. Maandiko yananiambia Esther aliingia akafunga siku 3, na kile kitendo cha kutaka kuuawa hakuuawa tena. Chukua vitu vyote, lakini niachie kitu kinachoitwa maombi. Nimekutana na watu wana hela, nimekutana na watu wana kila kitu, lakini kuna maeneo wameshindwa kutoboa, ila tulivyoomba walitoboa. Yaani katika tabia ambazo natamani usiziache kwenye maisha yako ni tabia ya kuomba. Alafu kujifunza kuomba ni kuomba. Waimbaji mnaoimba, mtapanda tu na kushuka kama hamna Roho Mtakatifu. Nini nasema kwa waimbaji, unaweza ukaimba utakavyoweza kuimba, ila kama huna wese kazi bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tunataka mafuta, tunataka upako. Wewe ni Bwana wastahili sifa. Tunajua anastahili sifa. We need anointing. Haleluya, haleluya. Zama mtumishi, mtumishi ingia rohoni, mtumishi ufumbi macho. We imba kama unaweza, tutafumba macho, tutaingia rohoni, tutapiga magoti, tutalala, tutagaragara. Ili uwe mwimbaji mzuri lazima uwe mwombaji. Hata mimi unafikiri mimi ningekuwa siombi, si ningekuwa nakuja kutia propaganda hapa? Unashindwa kutoboa kwenye biashara kwa sababu gani? Uombei biashara yako. Amka asubuhi, bandika, sijui unafanya nini, biashara gani, bandika mikono. Baba, imeandikwa Isaya 48:17, wewe ndiye Mungu unayetufundisha namna ya kupata faida. Baba, imeandikwa utabariki kazi ya mikono yetu. Baba, imeandikwa utabariki kapu la unga wetu. Baba, imeandikwa nitabarikiwa ninapoingia ninapotoka. Nabariki biashara yangu, natamka damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina mtindo wa kuvuta. Unasema Baba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yangu, nikaita wateja magharibi, nikaita wateja mashariki, nikaita wateja kaskazini, wakaje kwenye biashara yangu. Wewe ukiingia unafungua tu unaenda unakaa pembeni. Mwenzako, mimi napitaga kule Kariakoo asubuhi. Mara nyingi nikiwa nafanya morning glory labda Azania Front. Unakuta wale wanani, wale Wahindi kabla hajafungua anapita kwanza mbele ya duka lake, anahesabu ile nani ile sijui ndo tasbih sijui ndo nini, I don't know, lakini iko kama rozari, anapita anahesabu, anapita anahesabu, anaomba kwa Mungu wake. Wewe ukienda unafungua uombi. Kazini ukifika kwenye kiti unakalia tu, ukibariki. Baba, this is my office, naachilia damu ya Yesu. Lakini hiyo yote inapatikana kwa ajili ya kuomba. Ukishakuwa muombaji it's